Katika pahala penye matarajio kwenye Qur'ani kwa Muislamu ni kwenye sura Inshirahi, kwenye maneno fa inna ma'al usri yusra. Aya hii na ile inayokuja mbele yake inamkatalia muumini asiwe na tabia ya kukata tamaa, ya kuvunjika moyo, ya kusema basi nimekwisha. Atakuwa kafanya dhambi kubwa sana kwa Mola wake. Awe na mategemeo kwa Mola wake na awe na imani ya nguvu kwamba lolote zito ambalo analo hivi sasa inakuja wepesi wake. Hii ni imani ambayo anatakiwa Muislamu awe nayo. Kaanzwa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwanza kutajiwa neema za Mola wake, kisha anajuilishwa fa inna ma'al usri yusra. Na mbele baada ya hiyo aya ya 6 vile vile Mwenyezi Mungu akaweka taukidi nyingine, inna kwa harfu nyingine taukidi, kwa hakika nakwambia tena mara ya pili, ma'al usri, pamoja na uzito, yusra, wepesi unakuja baadaye. Kwa ufupi, lugha nyingine, baada ya dhiki faraji, baada ya taabu na mashaka inakuja kheri baadaye. Lakini huwezi kuipata kheri mpaka upite katika tabu kwanza na shari. Na hilo wanalikubali hata walimwengu wanalikubali ya kwamba bora ucheke mwisho kuliko kucheka mwanzo na waliokalia mwisho. Na Qur'ani inasema hivyo hivyo, falyadhaku qalilan, makafiri na wacheke kidogo duniani, waliyabku kathiran, waje walie sana milele, jazaan bima kanu yaamalun, ni kilipo kwa wale mabaya wakiyafanya. Na wacheke kidogo hapa, cheka kidogo hapa tu basi. Miaka yako hapa itakuwa 60, 70, 100, 110, basi hamna zaidi. Na umecheka nini? Ikiwa unakwenda kulia milele, umecheka nini? Hukucheka kitu kwa hakika. Lakini aliyecheka vizuri zaidi ni yule ambaye amecheka mwisho. Mwanzo kalia, mwanzo kapata tabu, mwanzo kahuzunika, lakini baadaye akaja kafurahi milele. Huyo kacheka uzuri zaidi huyo. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam anawaonya na kuwaasa wafuasi wake kwa kuambia, la tukthir min adh-dhahiki, wacha kukithirisha kucheka sana duniani, kwa sababu hapa sipo pahala pa kucheka hapa. Fa inna kathrata adh-dhahiki, hapa duniani wingi wa kicheko kuna hatari moja, tumitu alqalb, kuna ua moyo. Moyo wako utakufa, imani yako itapungua, utakuwa mpumbavu. Neno kwa neno unacheka na unacheka mpaka unakamata mbavu, kwa maana unaumia. Hapa kimekuchekesha nini duniani wewe mpaka kuzuia mbavu kwamba umecheka sana unaumia? Hapana, hapa cheka kidogo kiasi cha hali tu basi. Lakini kicheko hasa cha furaha utacheka katika maisha ya milele. Hapa kwa hakika si pa kucheka hapa, cheka kidogo tu. Wa baada at-tadhkiri bihadhihi an-ni'ami, tukiingia sasa katika aya nambari 5 na aya nambari 6, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtajia mtume wake neema hizo zimtajia, dhakara Allahu Ta'ala, akamtajia Mwenyezi Mungu mtukufu anna dhalika jarin ala waqfi sunnatihi, kwamba hayo yote aliyomtajia yanapita juu ya mwenendo wake Mwenyezi Mungu aliyouweka, min iradi lyusri, katika kutaka wepesi, baada al-usri, baada ya uzito. Hii ni katika min sunnatillahi, mwendo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe, na huwezi kuupata mwendo mwingine isipokuwa mwendo ni huo. Lolote ulilonalo baya sasa hivi ujijue tu kwamba unapita katika mwendo wa Mwenyezi Mungu aliouweka. Mwenyezi Mungu ameweka mwendo wake mwenyewe kwamba baada ya dhiki inakuja faraja vile vile. Anza kujitizama tangu familia yako, tokea nafungua macho, wale wazee wako, unakwenda skuli na chuoni ukiwa huna pesa moja mfukoni. Tizama kwanza umelelewa vipi, lakini hatimaye baadaye wewe umekuwa nani sasa hivi na unamiliki nini sasa hivi? Basi hii ndiyo kawaida yake Mwenyezi Mungu. Baada ya uzito unakuja wepesi baadaye.